Jikita katika taarifa hii ya Urusi na Ukraine. Kwa mambo jinsi yanavyokwenda, unaziona dalili za kukamilika kwa vita hii?
Jambo muhimu kuelewa ni kwamba kwanza ni hatua nzuri ambayo imefikiwa kwa sasa, kwa maana ya kwamba vikao viwili vimefanyika. Kikao cha kwanza kile ambacho kimefanyika Alaska baina ya Vladimir Vladimirovich Putin na mwenzake Trump, lakini kikao cha pili kile ambacho kimefanyika Washington kwa maana ya washirika kutoka NATO pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na nchi ya Ukraine mwenyewe ikiwakilishwa na Zelensky. Kwa hiyo hiyo ni hatua nzuri katika sayansi ya majadiliano na utafutaji wa amani. Kwa hiyo kwa hatua hizo tunaona kwamba mwelekeo kwa asilimia 60 mpaka 70 inaweza ikazaa matunda kwa kile kinachoitwa amani ya kudumu katika nchi ya Ukraine na Russia.
Kwa mtazamo wako Mbwana, hali ya sasa ya vita hii kati ya Ukraine na Urusi iko katika hatua gani, na dalili zozote za kupungua kwa mapigano haya au bado hali ni tete wakati kipindi hiki cha mazungumzo yakiwa yanaendelea kwa sasa?
Hali ni tete kwa sababu mpaka sasa askari wa nchi ya Russia wako kwenye maeneo matano, maeneo muhimu matano kwenye majimbo matano ya Ukraine. Na hii inaonyesha kwamba upande wa Ukraine umeelemewa nguvu kwa sababu kwenye majimbo ambayo ni muhimu, majimbo ambayo mpaka sasa Russia bado wana maskari na wako mstari wa mbele. Lakini jambo lingine ni kwamba mustakabali wa hili kwa sehemu kubwa unategemea nchi ya Marekani kwa maana ya Trump, na wachambuzi wengi wa kimataifa wanaonyesha wazi kwamba Trump ni mtu ambaye anaturufu kwenye hili kwa sababu kwanza anafahamu concern ya Umoja wa Ulaya, lakini anafahamu huruma ya nchi ya Ukraine na anafahamu maslahi ya Urusi. Kwa hiyo hivi vitu vitatu viko mezani kwa Trump na ndio mtu pekee ambaye anaweza akalinusuru hili, japokuwa kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na mvutano baina ya Umoja wa Ulaya, maslahi ya Umoja wa Ulaya na maslahi ya Russia kwenye hili na msimamo pia wa nchi ya Ukraine. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nadhani yanaweza akaleta vuta ni kuvute, lakini hali ya vita bado ni mbaya kwa sababu majimbo kama Kharkiv, majimbo kama Luhansk bado maaskari ni wengi, na mpaka sasa tunazungumza Russia na asilimia 30 ya eneo la Ukraine. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mnufaika wa vita hii kwa namna yoyote ni Russia. Kwa hiyo hali bado sio nzuri sana Ukraine.
Rais Zelensky, ukiwa unasema hali bado sio nzuri sana Ukraine, Zelensky mwenyewe anasema kuwa Ukraine sasa inastahili kushambulia badala ya kujilinda tu. Unalionaje pendekezo hili katika muktadha wa kimataifa, na je, linaweza kuathiri juhudi zozote za amani?
Pendekezo hili kimsingi sio zuri kwa sababu tunakumbuka wakati vita inaanza kulikuwa na msimamo kama huu wa nchi za Ulaya na nchi ya Ukraine dhidi ya msimamo wake wa kuto kusitisha mashambulizi na kukaa kwenye meza. Kulikuwa na mazungumzo ya Ankara, mazungumzo ya Uturuki miaka miwili na nusu iliyopita, na yalishindwa kuzaa matunda kwa sababu ya msimamo wa Zelensky pamoja na msimamo wa Umoja wa Ulaya. Na kutokana na msimamo huu ndio kumeifanya wakati huo Russia ilikuwa inashikilia asilimia 7 ya Ukraine. Sasa inashikilia asilimia 30 ya Ukraine. Kwa hiyo unaweza kuona wazi kwamba msimamo huu na msimamo ule uliokuwepo haukuleta manufaa. Kwa hiyo na msimamo huu kama pia Ukraine watasimamia hilo na Umoja wa Ulaya hauwezi kuleta manufaa kwa sababu kwa namna yoyote na kwa vyovyote vile nchi za Ulaya na Ukraine yenyewe haziwezi kushinda vita, na hili Trump amekuwa akizungumza mara nyingi sana, haziwezi kushinda vita dhidi ya Urusi. Na kwenye kikao cha juzi kansela wa Ujerumani Merz alieleza wazi kwamba tukubali tukatae, Russia ni nchi yenye nguvu kijeshi, ni nchi yenye ushawishi mkubwa kijeshi Ulaya. Na ukirejelea mkataba wa Minsk 2 ni kwamba tishio kubwa Umoja wa Ulaya na tishio kubwa kwa NATO ni Russia. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba hizi nchi hata wafanye mashambulizi kiasi gani hawawezi kushinda vita dhidi ya Russia, na ndio maana njia pekee iliyopo ni kuneutralize msimamo, na Trump alizungumza kwamba ni wakati sasa wa Zelensky kupunguza msimamo mkali alionao ili kuweza kufungua mlango wa mazungumzo na kufikia mwafaka.
Sasa baada ya kuzungumza juu ya tamko hilo la Zelensky Mbwana, kuna shinikizo kwa Putin ambapo Zelensky anasema kwamba Rais Putin haelewi chochote isipokuwa mamlaka na shinikizo. Je, huu ni mtazamo unaungwa mkono na jumuiya ya kimataifa? Na kama ni hivyo, ni aina gani ya shinikizo linaweza kuwa na matokeo?
Hakuna shinikizo lolote linaweza kuwa na matokeo kwa sababu mpaka sasa mashirika ya kifedha, taasisi na makampuni zaidi ya 200 ya Russia yamewekewa vikwazo vya kiuchumi na Umoja wa Ulaya, yamewekewa vikwazo na nchi ya Marekani, lakini hakuna hatua yoyote ya maendeleo ambayo kimsingi imezaa matunda mpaka sasa. Kwa hiyo hili unaweza kuona wazi kwamba mashinikizo, vikwazo, na ndio msimamo wa Umoja wa Ulaya pamoja na nchi za NATO kwamba solution ni kuiongezea Russia vikwazo vikubwa zaidi na kuiongezea vikwazo vyenye nguvu zaidi, wakiamini kwamba vikwazo vitaweza, kwa sababu lengo kubwa la Umoja wa Ulaya na NATO kuisaidia Ukraine, waliamini kwamba wangeweza kuidhorotisha, yaani kuinyong'onyesha nchi ya Russia kwa maana ya vikwazo vile, kuiongezea nguvu za kijeshi nchi ya Ukraine, kuipa misaada ya silaha na vyakula na fedha, wangesaidia kuipunguzia nguvu Russia. Lakini ni tofauti na hivyo, Russia imeimarika zaidi na zaidi. Kwa hiyo nadhani haliwezi kuwa ni solution katika hatua hii inayoendelea sasa. Solution iliyobaki pekee ni bado kurudi nyuma, kukaa kupunguza maslahi, kwa sababu unajua vita hii ni dhidi ya maslahi ya Russia na mustakabali wa Ukraine. Kwa hiyo ni vyema sasa kuka msingi hasa zaidi ukatazamwa na maslahi yakatazamwa, kwa sababu Russia yanadai kwamba kwenye msimamo wake anadai kwamba maeneo matano anayashikilia yasiwe kwenye mjadala, lakini NATO iondoe, NATO na Umoja wa Ulaya iondoe askari wake kwenye mipaka ya Ukraine, eneo ambalo limeyashikilia karibu na mipaka ya Ukraine, lakini pia NATO, Ukraine isijiunge na NATO, kitu ambacho pia nchi za Ulaya zinahofia kwa maslahi yao, inahofia kwamba hiyo inaweza kuwa ni hatari sana na kuiongezea nguvu kiushawishi Russia katika Umoja wa Ulaya.
Mbwana, kwa sababu leo tuko na wewe hapa na nadhani tuna kamuda kidogo kidogo tu, sio kikubwa sana. Hebu tuweke katika lugha rahisi kabisa. Katika vita hii Urusi anataka nini na Ukraine anataka nini na hofu ya watu wa Ulaya ni ipi? Kwa lugha rahisi kabisa, kwa yule bibi yangu pale kijijini apate kuelewa hii vita ya Urusi na Ukraine ambayo tunaisikia mara imeharibu huku, bei za nini zimepanda, sijui nini zimepanda, hofu yake ni nini? Na tuelezee katika ile hali rahisi kabisa kabla hatujaendelea na haya maswali yetu mengine ambayo tumeandaa.
Asante sana. Vita hii kwa urahisi na kwa uwepesi zaidi ni kwamba baada ya kuvunjika Umoja wa Sovieti mwaka 1991, kulikuwa na mkataba unaitwa mkataba wa Minsk wa pili. Mkataba wa Minsk wa pili ni mkataba wa kulinda maslahi ya Urusi dhidi ya nchi za Ulaya, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba wa Rome wa mwaka 1985, nchi za magharibi, nchi za kibepari ziliweka maeneo ya kimkakati ambayo ni hatarishi. Moja ya eneo la kimkakati la kihatarishi katika nchi ya Ulaya ni Russia, kwa sababu ni nchi ambayo ndio nchi pekee ambayo imeshindwa au imekataa kufuata desturi za kimagharibi, kwa maana ya mifumo ya kidemokrasia, mifumo rafiki ile ya Bretton Woods. Bretton Woods ni ile mifumo ya uendeshaji wa fedha duniani. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo wakawa wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaidhibiti. Sasa namna ya kuidhibiti usalama wa Russia huko Ukraine, usalama na maslahi ya Russia yako Ukraine kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, Ukraine ni eneo la kimkakati kwa kuingia Ulaya. Ukraine ni eneo ambalo ndilo limepakana na nchi zote za Ulaya, yaani ni mlango wa kwenda Ulaya Magharibi, mlango wa kwenda Ulaya ya Kusini, kwa maana nchi kama Uturuki, Ugiriki. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa namna yoyote ukitaka kuidhibiti Russia ni lazima uweke base katika nchi ya Ukraine. Na nchi nyingi za Ulaya walikuwa wanatazama wakishaikamata Ukraine watakuwa wamepata nafasi kubwa ya asilimia kubwa kuweza kuidhibiti Russia. Mkataba wa Minsk 2, Minsk wa pili, walikubaliana kwamba nchi za Ulaya hazitotakiwa kuweka base wala kuweka ushawishi wao wote ule wa kijeshi au kuongeza askari karibu na mipaka ya Ukraine. Sasa huu ndio mvutano uliopo, kwa sababu Ukraine, Russia naamini kwamba iwapo nchi za Ulaya zitafika Ukraine basi atakuwa amekwisha.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Urusi haitaki Ukraine ijiunge na NATO kwa sababu ikijiunga pale ni kwamba vikosi vitakuwa pale na yeye atakuwa ni rahisi kuweza kushambuliwa. Hili ni miongoni mwa matakwa yake makubwa.
Makubwa.
Hataki hivyo, ni kwa sababu hiyo.
Yeah.
Na vile vile hataki vikosi kuongezwa askari katika mipaka yake na nani. Haya ya majimbo kama Crimea, Luhanski, Kharkiv, kwa nini na yenyewe anayang'ang'ania sasa haya maeneo na anataka kumega nchi ya watu iwe sehemu ya nchi yake? Na pia vile vile hapo hapo Mbwana, kwamba kwa nini huko nyuma hatukuisikia hii vita, lakini tangu alipoingia Zelensky ndo tunasikia hii vita kati ya Ukraine, na huko nyuma msimamo wa Ukraine ulikuwaje na nini kilikuja kikubadilika sasa? Kwa hiyo kuna maswali kama mawili hapo.
Kwanza Luhansk na Donetsk ni eneo linaloitwa Donbas. Ni eneo ambalo lina utajiri mkubwa wa madini, madini ya makaa ya mawe, madini ya chuma na madini mengine muhimu kimkakati. Lakini majimbo kama Crimea ni majimbo muhimu pia kimkakati kwa sababu ndio eneo ambalo linaiunganisha Urusi na bahari Nyeusi. Kwa maana hiyo ni kwamba haya ni maeneo pia ya kimkakati kiuchumi na ni maeneo ya kimkakati kiusalama. Sababu za vita kama nilivyosema mwanzo, moja kubwa kabisa kuliko zote sababu za kiusalama. Na kitu pekee ambacho Russia anahofia ni kwamba iwepo atadhibitiwa kiusalama, atakuwa hana uwezo tena wa kujidhibiti yeye mwenyewe, kwa maana ya kudhibiti siasa ya ndani, lakini pia kudhibiti siasa ya nje na kudhibiti uchumi. Na jambo moja ambalo watu wengi hawaelewi ni kwamba Ukraine na Russia, mwenye mali pale ni Ukraine. Russia ni mali ya Ukraine kihistoria. Ilivunjika mwaka 1000 baada ya uvamizi wa nchi za Mongolia, Mongol Empire ilipovamia ndio ikavunjika Ukraine, wakati huo ikiitwa Rus Kiev ikavunjika. Ilipovunjika miaka kama 100 baadaye, Ivan the Great akaanzisha dola, akaivamia Ukraine, kwa maana ya akaivamia Russia na Ukraine, akaifanya kuwa himaya yake. Ikaenda hiyo mpaka utawala wa Romanov ulipoanza miaka ya 1800. Lakini sasa ili uweze kuidhibiti Russia na udhibiti Ulaya Mashariki ni lazima uishikilie Ukraine, kwa sababu Ukraine kama sema mwanzo ndio njia ya kuingia Ulaya kutoka Ulaya mbali, kwa maana kutoka Russia ni njia ya kuingia Ulaya. Lakini Russia ndio eneo ambalo ile geopolitics yake, eneo lake la kimkakati la kisiasa limekaa vizuri zaidi kuliko Russia. Russia maeneo mengi ni milima, barafu, kwa hiyo ni maeneo ambayo ni ngumu sana kufanya udhibiti wa kuidhibiti dunia. Ndio maana wakati ule Lenin kitu cha kwanza kabisa aliishawishi Ukraine iingie kwenye Umoja wa Sovieti. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nadhani ndio ya kimsingi ya kuyatazama. Sasa tukirudi kwenye swali lako la pili ambalo umeuliza ni kwamba kutokana na hii vita inayoendelea sasa, hii hali inayoendelea sasa, kitu pekee ambacho sidhani kama Putin anaweza akakubali ni kuweza kuyaachia hayo majimbo matano, kwa sababu ameshaweka msimamo wake kwamba ama ikubali Ukraine kuachia majimbo, na yeye atatoa majimbo mengine, atatoa maeneo mengine kwa ajili ya kufidia, ama aichukue Ukraine yote. Kwa hiyo ni maamuzi ya kubaki njia panda Umoja wa Ulaya, na kwa vyovyote vile Umoja wa Ulaya hawawezi kupigana na Russia wakashinda kwenye hii vita. Hata iweje, hawawezi.
Hata iweje, haitawezekana.
Hata iweje, haitakuja kutokea.
Sasa kwa hali jinsi ilivyo, athari za kwa usalama wa kimataifa, endapo hali itaendelea bila suluhu, ni athari gani za muda mrefu tunaweza kuziona katika usalama wa Ulaya Mashariki na ulimwengu kwa ujumla?
Kwenye sayansi ya vita tuna hatua mbili. Hatua ya kwanza tuna medium scale war, aina ya kawaida ambayo ndio vita sasa hivi, vita ya Ukraine na Russia ipo. Alafu kuna full scale war. Iwapo hili swala litashindikana, kwa sababu NATO inafadhiliwa 70% na Marekani. Na Marekani moja ya masharti aliyotoa kwamba iwapo Ukraine na Umoja wa Ulaya watakubaliana na masharti yaliyopo, kwa maana ya msimamo wa Trump na masharti ya Putin, atawahakikishia usalama, ulinzi, uhakikisho wa ulinzi, security guarantee. Sasa iwapo watashindwa kufanya hivyo, maanake Marekani itajiondoa kwenye turufu ya upatanishi na turufu yake. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba ikiwa Trump atajiondoa, itakuwa imetoa mwanya na mlango wa Russia kuingia kwenye full scale war. Maana kwenye full scale war maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mambo mawili yatatokea. Moja ni Russia itaka sasa Kiev, itataka ifike Kiev. Mbili, kama wazungu wale watakuwa na uenda wazimu, maana yake na wenyewe wataingia kwenye full scale war. Wakiingia kwenye full scale war, maana yake sasa tutegemee vita kubwa. Maana yake inaweza ikawa ni vita ya tatu ya dunia, sababu ni zaidi ya nchi tatu nne zitaingia kwenye mapigano. Uchumi utazidi kudorora, kwa sababu mpaka sasa hivi 2.3% ya uchumi wa dunia unaporomoka kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya vita ya Russia. 20% ya mfumuko wa bei Ulaya, nishati na vyakula ghafi umeongezeka. Hali ya uchumi imekuwa zidi kuwa mbaya nchi za Ulaya. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunaweza ikatokea iwapo kama Ulaya hatolitazama hili. Na concern ya Ulaya ni ya msingi sana, ila sasa haitekelezeki kiuhalisia, inatekelezeka kinadharia tu.